MP yangu ni Mejja Donk, lakini saa hii hiyo pesa amekula ya watoto, ile pesa amekula ya wananchi ya Embakasi Central, lazima tuende kotini tuulize kama Mejja Donk anawajibikia, aende kama ni anaenda jela, aende kama Waititu. Asanti, Mungu atubariki. Jambo la kwanza, kama majority leader ya bunge la wananchi ya Embakasi Central, mimi nataka kuweka maneno wazi. Najua wakati wewe iko na kinonda, hiyo kinonda ikifinywa lazima itoe ugonjwa na ipone. Kuna watu unaona wanalalamika tukisema viongozi fulani wako na ukabila, na ni hiyo ni ukweli mchana mbele ya Mungu, kwa sababu kama hii Gikomba, ukikuja kuongelelea mambo ya Gikomba imevunjwa, ni sawa, sisi sote tuko hapo. Ati wewe unatoka region fulani unaanza kusema kabila fulani ndio wako hapo, kabila fulani inafunjwa. Wewe hujaongea mambo ya ukabila, wewe hujatufunza mambo ya ukabila. Kwa hivyo sisi tukisema hii Kenya, sana sana Nairobi, hatutaki ukabila, sisi tuko right kabisa, kwa sababu Nairobi sisi sote tuko Nairobi ni kama Kenya, hii ingine ni region. Hata mimi nimetoka region ya Eastern, mahali inaitwa Isiolo County. Nikiwa nasimama huko Isiolo naongea lugha ya mama yangu, kwa sababu wale wengi ni ile lugha ya mama yangu. Lakini Nairobi sisi sote tunaishi, isipokuwa hata Isiolo kuna Wakenya wengine wanafanya biashara, wanaishi huko, wamezaliwa huko, mpaka wamechaguliwa MCA mara tatu mara nne, kwa sababu sisi Wakenya tunapendana. Lakini nyinyi wakora mnajiita viongozi, nyinyi wakora mnajisanya, nyinyi ndio mnatubadilisha maisha yetu. Si nyinyi mnapigaga kura, sisi ndio tunajipigia kura. Wache niende tena kwa Embakasi Central. Embakasi Central hatuongei na mdomo sasa. Hii mambo ya basari tunaona imekuliwa pesa. Sasa tutaenda kotini tuulize pesa yetu iko wapi. Kama hatujajua pesa yoyote isitoke, kwa sababu pesa ni yangu, sio ya MP, sio ya nani, sio ya board, sio ya nani, ni yangu mimi ndio nimetoa ushuru, na hiyo MP ni mimi nimechagua. Pesa ni yangu, si ya mtu. Niko na haki kama watu wa Embakasi Central tumejisanya na tumekuwa na wakili, tumekaa tumechambua. Sasa hatuendi na modomo Mejja Donk. Kwa nini sisi tunakutaja jina? Kwa nini hatutaji Dirango jina? Kwa nini hatutaji watu wengine jina? Tunataja wewe Mejja Donk jina kwa sababu umekalia kiti yetu. Kiti yetu ya Embakasi Central, si ya Central huko, Central ile Milima Kenya, Embakasi Central Nairobi County. Sakaja, polisi, nyinyi naye mnacheza ni kama mnacheza kipindi. Ati mnatafuta Sakaja saa 2 ya usiku kwa ofisi. Nani anakuaga ofisi saa 2 ya usiku? Wewe polisi unatudanganya kwa nini? Sakaja angekuwa kwake ama kwa pale pengine. Ati Sakaja mnatafuta, polisi yote wamekuja wakajisanyika hapo City Hall. Na Sakaja saa hiyo amepigiwa simu, yeye amejificha, hata Sifuna ndio amemficha. Kwa sababu najua Sifuna yeye ndio ako kwa hiyo komiti ya kuuliza swali mambo ya kaunti. Hiyo komiti kwanza, hiyo wanauliza mambo ya kaunti, pesa ya kaunti. Hiyo komiti kwanza, mimi sina imani na wao. Hakuna siku wamesema hii governor amekula pesa apelekwe kotini. Wakati ma MCA wanaona makosa ya governor wanaleta Senate wao, kama ile ya Isiolo. Kwanza Sakaja, huyu unaitwa nani? Huyu ya Nairobi hii anasema mimi ndio nani? Huyu ndio alisema hiyo governor ya Isiolo ni nyeupe kama pamba, na ni yeye ndio alisema kwa hiyo komiti ya kuuliza swali alisema Isiolo inafaa ma MCA wamelala. Ma MCA waliamuka wakamumpeach, wakalete Senate 30, 38 wakasema ati nani ako sawa. Kwa hivyo nyinyi maseneta pia, hata katiba kama tumebadilisha, tumewapea nguvu ya kuuliza magavana swali, nyinyi naye msikuwe ni kama makatels. Hata nyinyi mnajiwekea kitu huko, mnaongwa, hakuna mtu ajui. Hata seneta ya Isiolo alisema siku hiyo aliona soko huru kwa Senate, na hiyo mimi namuunga mkono hiyo seneta. Nyinyi Senate naye tunawamilika. Kura ikifika, najua sisi tunakuaga na kura. Nyinyi mnafikiri sisi tunakaaga kama giza, lakini wache nirudi kwa Wakenya. Saa hii kura inakatwa. Kuna watu wanaenda polling station wanasema tuna mobilize watu, na IEBC mwenyewe iko na pesa ya kumobilize kupiga kura ama kukata kura. Sasa wewe ukienda kumobilize watu Unasaidia IEBC na ako na pesa, hiyo pesa nani anakula? IEBC si anakula? Kwa najua kuna mali hata kama sijui sana, kuna mali Biblia inasema urefu yenu, yani ile ujanja mnajifanya mnajua zaidi, ndio shida yenu. Mimi naona Wakenya sisi tuko na shida mingi sana. Ati vijana saa hii wanasema tuko kadi na mnaenda kukata kadi. Kadi si ni haki yako, kwa nini unanitangazia? Kwani ni siasa hata kukata kadi? Si niko na mimi nimepiga kura karibu mara 8 na sijaambia mtu na hakuna mtu aliniambia niende nikate. Hiyo ni haki yangu na niamuke, lazima nifanye nini? Na nirudie tena, Mheshimiwa Rais, kama wewe ushiki waisi, sasa sisi Wakenya tunawamilika waisi, sisi hatumiliki rais. Ile kitu mimi nimekuja kugundua, wale wakora wanaangusha nchi ni ma MP. Ma MP ndio wanapitisha pesa. Ma MP ndio wanapitisha kila kitu. Na ile kitu mimi nimejua, MP yako ya kwako milika yeye. Hapana milika rais. Milika MCA yako, milika women rep yako, milika seneta yako. Huyu seneta yetu wa Nairobi anazunguka Kenya mzima. Juzi Nairobi watu walibebwa na maji, kuna barangeti moja amenunua, kuna sufuria moja amenunua, kuna kijiko moja amenunua, kuna shida amesaidia hata mama moja. Saa hii kuna watu hawana nyumba, analala nje, wamefunga makaratasi. Kwa nini seneta, kama wewe unajulikana sana, mali umechaguliwa, kwa nini usaidii? Wacha huko Mombasa unaenda, wacha huko Kakamega unaenda. Kakamega hujachaguliwa, Mombasa hujachaguliwa, tulikuchagua wewe sisi Nairobi. Na umetuonyesha wewe ni muoga, unatoroka shida ya kwako, unaenda Mombasa ati utupiwe tear gas. Saa hii serikali wamesema hawatakutupia tear gas, wamejua wewe una watu, wamejua wewe ni boroka ya Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe Matiang'i, Kalonzo, yote ni vifaranga ya Uhuru Kenyatta. Wewe Uhuru Kenyatta, pesa yetu rudisha. Kama imekusumbua, saidia watoto ya maskini. Saidia watoto ya maskini. Nikienda kumalizia, Madam Speaker, mimi nasema hivi, sisi wa Kenya tukue, si watu wanatuambia ati sisi watu wa milima kiongozi yetu ni Wamunyoro, ati watu ya Eastern kiongozi yetu ni Kalonzo. Na mpaka saa hiyo Kalonzo alikuwa miaka 40 kwa serikali. Mpaka kila ingine juzi naona kwa Citizen Radio, TV Citizen haina mpaka mlango, haina mpaka viti, haina mpaka blackboard, haina mpaka chochote. Sasa wewe ndio unakuja kutuambia utabadilisha Kenya ati maisha yao. Kenya ile kitu mimi nasema kama majority leader, yule anaweza badilisha maisha ya Kenya ni Mkenya mwenyewe. Sisi wa Kenya mwenyewe tukishikana, tutupe hiyo viongozi yote wamekula tumbo ijai, wamekula tumbo ijai. Mtu amekula makarabaini, mtu amekula minister Makaile mpaka Matiang'i. Wakati yeye alikuwa waziri ya elimu ndio ilianza corruption ya shule, ndio walikuwa wanaingia na simu. Kwa nini? Kwa shule. Hapo ndio wanaiba. Wizi ilianzia hapo. Alafu Uhuru Kenyatta alitupangia mambo ya CBC, hajapanga vizuri, alituletea shida mpaka saa hii watoto wengine hawajaenda shule. Kwa hivyo nyinyi viongozi tutawamilika kama Wakenya. Mungu abariki Kenya, Mungu abariki nchi ya Kenya, Mungu abariki watu ya Kenya, Mungu abariki president ya Kenya, kwa sababu mimi kama Muislamu naamini yule yoyote amechaguliwa, Mungu amempea kofia. Mpaka tutoe hiyo kofia, lazima tumuheshimu. Ya mwisho kabisa, mimi sitalaumu rais. Mimi nalaumu MCA yangu, mimi nalaumu bunge yangu, mimi nalaumu women rep yangu, mimi nalaumu seneta yangu, mimi nalaumu gavana yangu. Wewe mizigo ya mtu usiwekelee huko, kwa sababu box ya president ni tofauti na box ya MP. MP awajibikie mambo yake. MP asigawanyishe watu na ukabila na asipore pesa ya maskini. Unalalisha wamama yetu kwa shule, wanalala kama Kenya mzima, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo inamaanisha hiyo tunatafuta haki ya wamama yetu. Bana yake amekosa haki yake, mama amekosa haki ya bana yake. Hiyo ni dhuluma, na hiyo dhuluma lazima tupigane nao. Mungu abariki Madam Speaker, tuko pamoja na hii bunge, tutaendelea pamoja. Naona wananchi wameanza kukuja kwa wingi kwa hii bunge, kwa sababu Embakasi Central ni kama tunafinikagwa mdomo, na sisi hatugopi. Hata jana nimeona mtu wamekuja na nduthi hapo kwangu, wanarusha rusha mawe, anasema ati Mejja Donk, wewe usisumbue MP yetu. MP ni yangu Na wakati nyinyi mlitoroka Guyo, wakati kabla Guyo hajaenda Isiolo, mimi nilisimama na hiyo Mejja Donk. Wakati nyinyi mlikuwa mnaara kwa mekebe, mimi nilisema MP yangu ni Mejja Donk. Lakini saa hii hiyo pesa amekula ya watoto, ile pesa amekula ya wananchi ya Embakasi Central, lazima tuende kotini tuulize kama Mejja Donk anawajibikia, aende kama ni anaenda jela, aende kama Waititu. Asanti, Mungu atubariki.